Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey bwana, mambo vipi? Tunakutana tena katika YouTube channel yetu kupeana stori zote za moto ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya jamii, lakini tusameni kwa ukimya ambao kumejitokeza, lakini tumeweza kurudi tena kwa nguvu kazi kubwa sana. Na niwakumbushe wale wageni wote katika YouTube channel yetu, basi unaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu sasa hivi ili kuweza kupata habari zote ambazo zinaweza kutrendi katika mitandao ya jamii. Na katika siku hii ya leo tunakuja kuona kwamba ujio wa Tanasha na mwanaye kwa ajili ya Diamond katika siku yake ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni siku ya jana, basi imeweza kuleta maswali fulani na kuibua taharuki katika maisha ya Diamond, na hususan tunakuja kuangalia katika mahusiano ya Zuchu. Japo Zuchu kwa upande wake yeye hana baya na ameweza kuonyesha upendo wote ambao Diamond anastahili kuupata kwa yeye na mwanaye. So aliweza kuchukua muda wake na kusogea pembeni kwa ajili ya kumwacha Diamond aweze kufurahia maisha ya yeye na mtoto wake, na haswa katika siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku muhimu sana kwa mwanamuziki Diamond. So kitu ambacho kiliweza kutokea ni kwamba iliibua tafarani kwa sababu watu wengi waliweza kusema kwamba huu ndo mwisho wa Zuchu kuwa katika mahusiano na Diamond, kwa sababu haiwezekani yeye akaweza tu kumtenga Diamond kwa sababu ya mtoto wake. Lakini kwa upande wangu naweza kusema kwamba si jambo baya, lakini jambo zuri pia, kwa sababu wawili hawa tunafahamu hapo kwenye ndoa, lakini inapokuja kwenye swala la mtoto basi mtoto anabidi asichanganywe, japo ni wa nje, anabidi aone picha ambayo ni sahihi.